Sikia msomaji wangu, kitabu cha Mwanzo, naomba usikie kwa makini sasa. Kitabu cha Mwanzo katika sura ya 2 na aya ya 7, nisikilize.
Biblia inasema Katika Mwanzo sura ya 2 aya ile ya 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Ndiyo. Biblia inasema Mungu alitengeneza udongo huu. Hii nini? Eti kitu gani?
Udongo.
Alipotengeneza kitu kinaitwa sanamu ya udongo, akapulizia pumzi ya uhai kwenye pua ya ule udongo au sanamu, mtu akawa nafsi hai. Baada ya mwanadamu huyu kuwa hai kwa wakati huo, akaanza kutembea kwa kutumia pumzi inayotoka kwa Mungu. Biblia yangu na yako inasema ya kwamba baada ya kuumbwa mwanadamu alipuliziwa puani pumzi ya uhai inaitwa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaitwa nini?
Roho.
Lakini Mungu hakuishia hapo. Baada ya dhambi kuingia, Mungu akazungumza na akasema ya kwamba u mavumbi wewe na mavumbini utafanya nini? Mavumbini wapi? Ni juu chini?
Chini.
Wapi? Onyesha na kidole, wapi? Pamoja na ujanja mwingi na wahubiri wengi leo, anasema mwenzetu tumemweka chini, roho yake na starehe mbinguni. Nani aliyekwambia? Aliyekwambia roho ina starehe mbinguni ni nani? Ulisoma wapi? Sasa mwili unarudi chini, alafu roho ina starehe mbinguni. Ina starehe vipi wakati mwanzoni mwanadamu anapoumbwa alikuwa hajijui, akapuliziwa puani, na Mungu anasema utarudi mavumbini. Sasa anastarehe wapi mbinguni? Hivi hujawahi kujiuliza? Sasa sikiliza nikwambie. Anasema mwili wake tunaweka mavumbini, roho yake starehe huko mbinguni. Anaweka udongo, anasema uliumbwa kwa mavumbi, mavumbi kwa mavumbi, Yesu Kristo Mwokozi atakufufua siku ya mwisho. Alafu anasema roho yake na starehe huko mbinguni, amepokelewa mbinguni. Acha uongo.
Sahihi kabisa.
Acha uongo. Kama ana starehe mbinguni, kwa nini Biblia inasema mavumbini? Yaani hapa hapa anasema utafufuliwa siku ya mwisho, alafu hapa anasema amepokelewa mbinguni. Sasa mbona tudanganya? Hivi mwenzangu huoni kama ni uongo huu? Msomaji, Mhubiri 3:19 na 20.
Naam. Neno la Mungu linasema Kwa maana linalowatukia wanadamu linawatukia wanyama.
Ndio. Kwa maana linalowatukia wanadamu ndio linalowatukia wanani? Sikiliza.
Jambo moja la watukia.
Jambo moja la watukia.
Anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu.
Anavyokufa huyu na huyu ndivyo anavyofanya nini? Ehe.
Naam, wote wanayo pumzi moja.
Ndio. Ehe.
Wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama.
Alafu
kwa maana yote ni ubatili.
Wote ni ubatili.
Wote huenda mahali pamoja.
Wanaenda pamoja.
Wote hutoka katika mavumbi.
Ehe.
Na hata mavumbini hurudi tena.
Wanatoka katika mavumbi mnyama pamoja na mwanadamu, na mwisho wanarudi wapi? Aliyekwambia anaenda mbinguni nani? Huo ndio ukweli wa Mungu mwenyewe. Unavyomchinja ng'ombe, unamchinja mbuzi, anapoteza pumzi ya uhai. Anavyopoteza pumzi ya uhai ndivyo na wewe utakavyopoteza.
Amina.
Katika Injili ya Yohana sura ya 5. Sikiliza. Yesu anazungumza Injili ya Yohana sura ya 5. Sikiliza. 28 na 29.
Biblia inasema katika kitabu kile cha Yohana sura ya 5.
Ndiyo, ndiyo.
Aya ile ya 25 nitaanza hapo.
Sawa.
Amini, amini nawaambia, saa inakuja, Na sasa ipo, Wafu watakaposikia sauti ya Mwana wa Mungu,
Ehe. Inakuja. Ipo. Marehemu wote mliowafukia hapa, ehe,
na wale waisikiao watakuwa hai.
Watasikia sauti ya Yesu.
28 anasema, Msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Msio mnashangaa maneno hayo, inakuja waliomo makaburini watasikia sauti ya Yesu, watatoka, ehe, waende mbinguni. Ehe, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu anazungumza, anasema ya kwamba atakapokuwa anakuja, atakuja kuwatoa watu wapi?
Kaburini.
Sasa mbona hajasema nitawatoa mbinguni walikokwenda? Unapata wapi fundisho kwamba wameenda mbinguni? Yesu anasema anakuja kuwatoa hapa. Ah, nye mwaipata kwiya atige kusa baese mumakaburi beutige bali kumbinguni wanastarehe ku akulonje nani? Haleluya!
Amina.
Tutakwenda tu. Msomaji,
Naam,
Mhubiri 12:7.
Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri
Ndiyo, andikaga huko
sura ya 12 na aya 7, nayo mavumbi huirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho humrudia Mungu aliyoitoa.
Ndiyo, ndiyo, ehe, ndiyo, ehe. Mwanzoni wakati tunasoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2:7 alisema alipulizia puani pumzi ya nini?
Na uhai.
Halafu mtu akawa nini?
Nafsi hai.
Ehe, anasema ya kwamba anaporudi mavumbini, mhubiri anasema unarudi mavumbini, roho aliyoitoa inakwenda wapi? Kwa nani? Pumzi ya uhai inamrudia yeye aliyekuwa anapulizia. Alipoumba, yaani alipoumba udongo huu, sawa? Mi siwezi kuumba, lakini alipoumba kamutu, yaani Mungu alikuwa anaangalia kamutu, sawa? Halafu baadaye akafanya mtu akasimama. Sasa akisema kufa, kapumzi kake kanarudi wapi? Kwa Mungu. Wale wa madereva pikipiki si wapo hapa? Unapokimbia na kapikipiki kako nalala kwenye kona, upepo ukitoka utakimbia tena? Ah, tuseme ukweli, upepo ukitoka pikipiki huwa inakimbia?
Hapana.
Kwa nini?
Pepo umepotea.
Upepo umepotea, si ndio?
Ndio.
Ukizikwa pumzi inamrudia Mungu aliyeitoa. Haleluya! Haina miguu. Kwa hiyo Yesu anapokuja atawafufua na kuwapulizia pumzi ya uhai, halafu watasimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya makaburi yote mliowafukia ndugu zetu hawa, hakuna hata mmoja ambaye yuko mbinguni, hayupo. Biblia inasema hawapo. Na wale wanaowaambia ndugu zetu marehemu watuombee mbinguni, ndugu zetu marehemu sijui tuwaombee mbinguni, wanawadanganyeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wanawadanganya. Marehemu wako mpolini, wanasubiri kufufuliwa. Hakuna marehemu hata mmoja anayemwombea aliye hai. Msomaji, Marko 12:27.
Naam.
Sikiliza hapo. Marko 12:27. Tutaenda tu, maana kama kudanganywa tumefikia mwisho sasa.
Katika kitabu cha Marko 12 aya 7 27, neno la Mungu linasema,
27. Sikia neno la Mungu linasema,
neno la Mungu linasema
ndio,
yeye si Mungu wa wafu,
ehe,
bali wa walio hai.
ehe.
Hivyo mapotea sana.
Wanapotea wale wanaowadanganya watu kwamba Mungu ni Mungu wa marehemu na marehemu anatuombea mbinguni. Ni wadanganyifu. Na mimi nataka niwaambie mchana huu wa leo, nataka niwaambie katika kundi hili mliokusanyika hapa, haitafika mwezi wa 12 kuna mtu anakufa hapa. Nataka niwaambie yule ambaye atakuja kuzungumza kwamba roho ya mtu iko mbinguni, nataka niwaambie kuanzia siku hiyo atakuwa bubu. Kama huwa anahubiri mambo hayo, lazima awe bubu. Nataka niwaambie mchana wa leo kwamba kama kuna mtu atakuja kurudia na kuzungumza ya kwamba marehemu yuko mbinguni, atakuwa bubu kuanzia wakati huo. Neno la Mungu litabaki milele. Bwana Yesu asifiwe. Asiwepo muongo wa kuwadanganya, asiwadanganye mtu. Neno la Mungu linadumu milele. Marehemu hawajui kitu chochote. Sikiliza, sikiliza nikwambie, Mgonjwa anapozidiwa, cha kwanza simwaigusa amagulu mutie kono sisime, si ndio? Si ndio? Damu huwa inapoa, sawa eh? Ile damu inapoa, kwa hiyo kwenye mzunguko inatoka, seli za mwili zinakufa, ubongo unakufa, mishipa ya damu inasinyaa, damu haipiti, mtu anakufa. Kwa hiyo ili mtu awe mzima mwenye kujitambua na kufanya maamuzi, sharti ubongo upitiwe na damu. Kama ubongo haupitiwi na damu, anakufa, hajui kitu chochote. Redio haiwezi kuzungumza bila betri, redio haiwezi kuzungumza bila umeme. Nani aliwahi kufungulia redio ikaongea bila betri hapo? Nani? Yupo? Labda huyu mkurusi. Kwa hiyo tunachotaka tuwaambie ya kwamba kitu kitakachofanyika saa ya mwisho, Yesu atakapomtoa mtu mavumbini, anamfufua, anamrudishia pumzi ya uhai, ndipo anapotambua, anajua kumbe na mimi nilikufa kwa wakati huo, kumbe na mimi nilikufa. Lakini marehemu hawajui kitu chochote. Mafungu yangu ya mwisho, mafungu yangu ya mwisho. Sikiliza habari ya waongo, sikiliza habari ya waongo katika Ufunuo, msomaji, Ufunuo 22:15.
Naam.
Sasa jiangalie hapo, kama upo jiangalie Ufunuo 22:15.
Biblia inasema katika kitabu kile cha Mhubiri 22:15,
Hey, ndiyo.
huko 22:15 anasema huko je, wako mbwa na wachawi na wazinzi?
Hey, huko nje, huko nje. Ngoja kwanza, usiende haraka, rudia tena. Sio huko je, unaniuliza mimi? Soma vizuri.
Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya.
Ehe, ehe, uwi, ehe, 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 ndiyo. Unasikia? Huko nje watu gani? Ni wale watakaotupwa nje ya mji wa uzima, ule mji wa uzima, mji wa Yerusalemu, wako nje, ndio wanaohesabiwa hapa. We ni mzizi, imesema hapa. We ni mchawi, imesema hapa. We ni muongo, imesema hapa. We ni mwizi, inasema hapa. Unawadanganya watu, inasema hapa. Sisemi mimi, anasema Mungu kupitia neno lake. Waongo mbinguni hawataingia, wazizi mbinguni hawataingia, wachawi mbinguni hawataingia. Je, mnataka kuniambia makanisani hakuna wachawi? Tena ngoja niwaambie kitu kingine. Unajua, tukiwa katika maeneo haya, tuko timbuli timbuli, sawa jamani? Kanisani wachawi ni wanyenyekevu balaa. Anaenda kutoa sadaka, mikono ipo hapa, utafikiri malaika yuko hivi polepole, lakini mpaka saa ya mwisho anapokufa bevitaga atelena omuyetu tutase nikulwenu kiki ana fiiru moja. Sasa ukitaka wewe ujue mnapokwenda, sikilizeni, nimeenda kuzika watu wengi mahali fulani. Nilipofika, tulipomaliza, watu wakanifuata, ifinu fila valaje ha finu gani atia emunu muvina sana. Nikasema kumbe nimezika mtu mkubwa sana katika eneo hili, nimezika mtu mkubwa sana. Unajua, niwaambie kitu, yaani Mungu hadanganywi. Hebu mtazame mwenzako uliyekaa naye, mugeukie, mtazame. Je, winafyo
Nafyo.
Vinavyo, vinavyo,
Nafyo.
atilie kiki
ukiwa vinavyo seli.
atilie navyo. Hata hapa natoa wito kwamba kama unavyo sogeza hapa sasa hivi hapa, yaani kwa kuokolewa kwako, sogeza hapa ndani ya siku 7, kabla ya siku 7 leta vitu vyako, tutaomba hapa.
Akwiyaganisha.
Kama utaendelea kuvishikilia ndani ya siku 7, leta vitu vyako hapa ili usalimike. Na miongoni mwa mambo ambayo watu wamekuwa wakiwadanganya watu, sikiliza niwaambie, Yaani kuna vitu ambavyo mtu hata mtu mwingine aweze kushtuka. Unajua watu wanaingia makanisani wengine isovilidate mimi nilizaliwa hapo hapo nendi babao, dini yangu, dini yako sawa, ni dini yako, ila dini ya Mungu huna. Hii dini yangu mimi na baba alifia kwenye dini yangu, dini yetu ni dini yako. Tabia yako ndio inaonyesha ya kwamba wewe na baba yako mlikuwa na dini yenu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu hawabadiliki, na miongoni mwa watu wanaong'ang'ana sana, sikiliza hapa, tutamaliza msiba huu hapa, tutatoka. Unajua baada ya siku mbili hivi, kesho itakuwa tatu, si ndio? Wataka jamani, siku ya msalaba siku ya msalaba lini wanajadili. Nataka niwaambie, msalaba sio nembo ya Ukristo. Mnanielewa? Wengine wamegeukea pembeni. Wagalatia 3:13, sikiliza. Msalaba sio nembo yetu wa Kristo. Freemason wanaitumia hiyo, shetani anaitumia hiyo, ametudanganya kufuata msalaba ambao hauna maana yoyote, na ndio maana watu hawabadiliki. Sisi hatuna nembo ya msalaba, hata Biblia haijawahi kuzungumza. Biblia haijawahi kusema tuweke misalaba kwenye makaburi. Biblia haijawahi kuzungumza. Mumeyapata wapi? Sikiliza.
Katika Wagalatia 3:13.
Ehe, sikiliza.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Ehe.
Kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Alifanywa laana kwa ajili yetu. Ehe.
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Kwa maana imeandikwa, Amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya nini? Toka zamani wale wote waliokuwa wanasulubiwa misalabani ni watu waliokuwa wamelaaniwa, na ndiyo maana ile saa ya mwisho wakati Yesu anaenda kusulubiwa palikuwa na watu wangapi? Palikuwa na watu wangapi waliosulubiwa pamoja na nani? Anasema ile misalaba ilikuwa ya laana. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ya nini? Ya laana ile ikaingia. Yesu akabeba laana kwa ajili yangu mimi na wewe. Mwambie jirani yako, kwa ajili yangu mimi na wewe. Baada ya kifo kile Yesu akaondoa laana, laana ikaondolewa kabisa. Hatuna haja ya kuangikwa. Mnawaangika marehemu. Nimeangalia, nimeenda mpaka huko, marehemu mmewekea misalaba, mnasema wanalaana. Wanalaana walikosa nini watu hawa? Walikosa nini hawa ndugu zetu waliolala mauti? Ambaye anataka kuniambia ya kwamba Yesu aliagiza kwamba tuweke misalaba kwenye makaburi, anyoshe mkono. Bwana Yesu asifiwe. Rudia kuweka uone. Na miongoni mwa watu, kesho tutakapoondoka tu sisi, kesho watajadili habari ya msalaba, watajadili. Hatuna dini ya msalaba kwa marehemu, haipo. Walianzisha watu, wametudanganya, wametutoa kwenye Biblia, wametupeleka tutawaliwe na shetani. Nani anakubali kutawaliwa na shetani hapo? Nani yupo? Je, mnakubali kuwa na shetani? Mnakubali? Na ndiyo maana kuta wanafundisha watu shetani mara ana mapembe, mara ana mkia, wanawadanganya danganya watu. Watoto wamebandikiwa picha za Brian, mtu aliyeigiza habari ya mateso ya Yesu, wameweka picha ukutani. Ukiuliza mtoto anasema huyu ni Yesu. Ni Brian, mtu wa Uingereza aliyeigiza filamu ya kuhubiri tu, kutangazia ulimwengu. Hizo picha mnazo nyumbani? Mama sema ukweli, mnazo nyumbani picha za Brian Uingereza, mugasi kabisa, mnazo? Mtieye Yesu. Ehe, munacho. Ninapomalizia, ehe, naambia kitu, naeleza kitu kingine, sikiliza kitu kingine. Nataka nimalizie kukupa kitu. Waraka wa kwanza wa Yohana fungu la mwisho. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza 10 na mstari wa 8 mpaka wa 10, fungu la mwisho. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza 8 mpaka 10, fungu la mwisho.
Basi tusikilize neno la Mungu.
Fungu langu la mwisho.
Mafungu haya ya mwisho.
Ndio.
Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe,
Tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe,
wala kweli haimo mwetu.
Wala kweli haimo mwetu.
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki,
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu wa kweli na wa haki, Anatuondolea maovu yetu, Anatuondolea madhambi yote.
hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo,
Tukisema hatuna dhambi, tunasema yeye ni muongo,
wala neno lake halimo mwetu.
Wala neno lake halimo mwetu. Sikiliza, unaposema huna dhambi, unasema mimi sina dhambi kabisa, idada yafwe sina sambi kabisa, nimetubu sambi na kuacha, mimi nimeokoka kabisa. Biblia inasema nini?
Wamfanya Kristo ni mwongo.
Biblia inasema nini? Tunajidanganya wenyewe. Unasimama kabisa unasema tumeacha dhambi kabisa, si tumekamilika. Unajidanganya. Jamani, sisi wote hapa ni wadhambi, tunaokolewa kwa neema. Amina, watu wa Mungu. Bwana awabariki na tuombe. Baba, nakushukuru sana kwa sababu ya ujumbe huu ambao watu wako hata hawakujua, na kwa sababu neno hili limeenda kwao, uwajalie ufahamu wa kujua yote. Amani yako inapotawala kwa eneo hili lote na kwa watu wako hawa, uwakumbuke katika ufalme wako. Mtu yeyote ambaye hatakubali neno hili, laana iko juu yake, kwa sababu ujumbe umekwenda. Na zaidi ya yote, wale wanaoendelea kuwadanganya wengine kwamba marehemu wako kwako, Baba, ikiwa hawatabadilika na ikiwa wako hapa, basi nakusihi kwa rehema zako, anza na hawa. Amani yako Baba itawale, okoa watu wako wawe salama, nikiomba kwa jina la Yesu, amina.